أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Leo tuanza darsa yetu ya kwanza ya tafsiri ya Qur'an. Kwangu mimi darsa ya Ramadhani ya mwisho niliyosoma Mombasa ilikuwa katika mwaka 1964. Tangu 1964 nilipokwenda Nairobi sikusomesha tena Qur'ani katika mwezi Ramadhani katika mji wa Mombasa. Kwa hivyo leo narejea baada ya miaka kama 25 hivi ndio narudi kusomesha tena tafsiri ya Qur'ani Mombasa. Na tumeanza kwa mwanzo wa msahafu, yani tuanza Alhamdu kisha tuingie Al-Baqara, na insha Allahu Taala Mwenyezi Mungu akitupa uhai tutakwenda nayo hivyo hivyo, tukibarikiwa kumaliza msahafu mzima, ndio matamanio yetu. La mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampitisha wajibu wake, basi pengine watakaobakia baada yangu wataendelea. Kabla ya leo tulipokutana katika majlisi yetu ya mwisho hapa, tuliulizana kwa wakati mzuri ni wakati gani, na watu wengi tulipopiga kura walipendelea alasiri. Kwa hivyo napenda kwanza kutaka msamaha kwa wale ambao tumewavunda. Najua wengi walitaka alasiri na sisi tumeigeuza tena, tumeifanya saa 3:30 usiku, na tuna sababu kubwa muhimu. Sababu yetu kubwa ya kubadilisha wakati, baada ya kufikiri sana, tuliona kwamba wakati wa alasiri kuna darasa nyingi zilizotutangulia, na tukaona kwamba ikiwa sisi darasa yetu hii ni mpya tukaiweka tena saa za alasiri, tutawatia katika taklifu wale ambao wameshazoea kwenda darasa nyingine. Itakuwa sasa hawajui wende zile walizozizoea siku zote au waje hii mpya. Kwa hivyo ili kuondoa ule mzozano wowote na suu tafahum, tukaona ni maslaha zaidi, kwa sababu ya kuweka uelewano, ni maslaha zaidi tusome wakati huu ambapo si darasa nyingi ambazo zasomwa katika wakati kama huu. Hii ndiyo sababu kubwa ya kugeuza ule wakati baada al-asri tukaufanya ni baada ya tarawih, na wale ambao walipendelea baada al-asri tuwaomba waelewe hivyo na watusamehe kwa kuwabadilishia mpango huu, lakini tuliona Ni jambo dharura sana, ni wajibu kuweko kuelewana baina sisi na ndugu zetu, ili tusiwatie katika taklifu wale ambao wamezoea darasa zile nyingine. Sasa nia yetu kama nilivyosema ni kuanza suratul Fatiha, tuingie Al-Baqara, tuendelee mpaka mwisho wa Qur'an. Lakini leo zaidi ningependa kuchukua muda mrefu juu ya mukaddima, yani utangulizi wa hiki tutachokisoma. Yani kwa nini tumechagua Qur'ani? Kwa nini sisi twasoma Qur'ani? Ni muhimu sana watu waelewe tunaposoma Qur'ani. Pengine mtu ataona suala liko wazi hilo, kwa nini liulizwe? Lakini ni dharura tuelewe kwa nini tusome Qur'ani. Kwa nini tuweke darsa hii ya kufasiri Qur'ani? Sababu ambazo zimenipelekea mimi kuweka darsa hii ya Qur'ani ni mbili. Ya kwanza ni kwamba Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye yeye ndiye muumba wetu na ni mkweli kama Qur'ani yenyewe inavyotuambia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, Alif Lam Mim tanzilul kitab la raiba fihi min rabbil alamin am yaquluna iftarah bal huwa alhaqqu min rabbik. Alif Lam Mim tanzilul kitab, huu ni uteremsho wa kitabu. La raiba fihi min rabbil alamin, hakina shaka kwamba kitabu hiki ambacho tumekusanyika hapa kukisoma, min rabbil alamin, chatoka kwa Mola, kwa Bwana wa viumbe vyote. Am yaquluna iftarah, au wao wasema Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameizua. Bal huwa alhaqqu min rabbik, bal hii Qur'ani ni haki itokayo kwa Mola wako. Na kama mwenyewe anavyotuambia katika aya ya Qur'ani nyingine vile vile, waman asdaqu min Allahi haditha, nani mwenye ambaye ni mkweli zaidi ya Mwenyezi Mungu katika mazungumzo. Yaani mazungumzo tutakayoyazungumza sisi katika darsa hizi ni mazungumzo ya Mwenyezi Mungu ambayo ni ya haki. Kisha tuisoma Qur'ani kwa sababu katika Qur'ani muna uongozi. Kila mtu ataka kuongozwa apate uongozi mzuri, asipotolewe, asipotezwe. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe atuambia, inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwam, hakika hii Qur'ani yaongoza kwenye lile ambalo limenyoka. Wayubashiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat, na yawapa bishara njema wale waumini ambao hutenda mema, anna lahum ajran kabira, kwamba wana malipo makubwa. Kwa hivyo inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwam, Qur'ani yaongoza kwenye lile lililonyoka. Kwa hivyo tutasoma Qur'ani kwa sababu ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambacho kina ukweli mtupu, na tusoma Qur'ani kwa sababu kutokana na Qur'an tutapata uongozi, uongozi mwema wa kutuongoza sisi kwenye la haki. Na Qur'an ndiyo ambayo yatuongoza kwenye kilichonyoka, hakituongozi kwenye kitu chenye majongojongo, kitu ambacho kina kombo kombo, abadan. Lakini Qur'ani ikiwa ni hivyo, kuna tatizo kwetu sisi moja, na tatizo letu ni kwamba hii Qur'ani tumeitupa sisi ambao tumeletewa hii Qur'ani kutuongoza, tumeitupa, na tumeitupa kwa kuipa mgongo. Tumeigeukia sisi, badala ya kuilekea Qur'ani tukaipatia huo uongozi, sisi tumeitupa.
Tumeitupa moja kwa kutoisoma. Siku hizi hatuisomi Qur'ani kabisa, kinyume na zamani, kwa sababu mfumo wa mafunzo yetu siku hizi peke yake watosha kututenga sisi na mafunzo ya Qur'ani, kwa sababu ya mifumo yaliyoingia ya watoto kuanza nasari na primary na secondary na kufika university au chuo kikuu. Ule mfumo wenyewe hautupi nafasi ya kuisoma Qur'ani kama ilivyokuwa ikisomwa zamani, kiasi cha kwamba leo wapatikana watoto wa Kiislamu baligh aqil ambao hawajui kuisoma Qur'ani. Ukimpa Qur'ani hawezi kuisoma abadan. Na hili ni sikitisho kubwa, jambo la kusikitisha sana. Sasa kwa sababu sisi tumeitupa hii Qur'ani, ndiyo moja ya sababu sisi kuwa hivi tulivyo, tukawa tumevunjikiwa kabisa katika maisha yetu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshatuambia katika Qur'ani, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalik atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, yoyote ambaye huu mwito wangu ataupa mgongo, haya mauidha yangu yaliyomo katika kitabu changu atayapa mgongo, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, atapata maisha ya dhiki. Yoyote ambaye ataiacha Qur'ani, awe haishughuliki kuangalia mafunzo yake na kuyafuata, basi atapata maisha ya dhiki. Wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, na siku ya kiyama tutamfufua ilhali ya kuwa ni kipofu. Qala rabbi lima hashartani a'ma, atasema ewe Mola wangu, lima hashartani a'ma, kwa nini umenifufua mimi kipofu? Waqad kuntu basira, na hali mimi nilikuwa nikiona. Qala kadhalik, Mwenyezi Mungu atamjibu ni kama hivyo, atatka ayatuna, aya zetu zilikujia wewe, fanasitaha, ukazipuuza, wakadhalika alyawma tunsa, na wewe basi leo vivyo hivyo utapuuzwa. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutahadharisha hapa kwamba tusiipe nyongo hii Qur'ani, tusiipe mgongo, kwa sababu tukiitupa Qur'ani basi na Mwenyezi Mungu naye atatutupa. Tukiipuuza Qur'ani, Mwenyezi Mungu naye Subhanahu wa Ta'ala atatupuuza vile vile. Kisha Qur'ani vile vile, mbali ile kwa kuwa tumeipa mgongo yale yaliyomo ndani yake, vile vile tumeihama sisi. Na Mtume sallallahu alayhi wa sallam asema, waqala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Atasema Mtume sallallahu alayhi wa sallam, ewe Mola, inna qaumi, hakika watu wangu, ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, wameihama hii Qur'ani. Qur'ani leo haisomwi tena, haishughulikiwi tena. Leo watu namna walivyokosa hima ya Qur'ani, watu waomba Qur'ani, waona uzito kutoa pesa wao wenyewe wakainunua. Umekuwa ni mtindo sasa, mtu akitaka Qur'ani aombe, hawezi kutoa senti akenda akanunua ye mwenyewe. Ikiwa ni mtu mmoja mmoja, ikiwa ni kikundi, ikiwa ni chama, watu wamezoea kuomba ijapo masala ya Qur'ani, hakuna mtu atoe pesa.
Miaka michache iliyopita, nakumbuka mimi alikuja mtu Nairobi, alifunga safari Nairobi kuja kuomba msahafu tafsiri ya Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi. Alisikia yaweza kupatikana bure, akafunga safari. Siku zile ilikuwa tikiti shilingi 120. Kwa hivyo shilingi 120 kuja mpaka Nairobi na 120 kurudi Mombasa ni 240. Fanya na siku moja atalala lodging shilingi 35, miteni wa 570, shilingi 275. Amezitumia shilingi 275 kuja kuomba tafsiri ambayo wakati ule ilikuwa nadhani shilingi 85 au 80 bei yake. Sasa angalia ile kuzoea kuomba kulivyompofusha asione kwamba ametumia pesa nyingi zaidi kuja kuomba, ambapo angetoa shilingi 85 angebakiwa na shilingi 190, lakini anzikosa na 190 kwa kuja kujiumbua. Ametuna uso kuja kuomba kitu cha shilingi 85 kilichomgharimu yeye shilingi 275. Kwa sababu gani? Hii Qur'ani imekuwa haina uzito tena kwetu, ni kitu cha watu kwenda kukiomba, ambapo zamani watu walipokuwa wakikithamini kilikuwa ni kitu kila afaye yeye aweka wakfu Qur'ani. Misikiti yetu ilikuwa imejaa misahafu ya wakfu, kila mtu aandika wakfu msahafu ili ienee tu, na watu wakiona fakhri kununua misahafu. Sasa watu wameihama Qur'ani, hawana haja nayo wala hawana heshima nayo. Na tunapoisoma pia twaisoma kimajaka majaka, twaisoma kikasuku, hatuizingatii. Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, mbio mbio. Hakuna mtu anayekaa akazingatia zile aya anazozisoma. Na tunapokwenda katika darsa za tafsiri ya Qur'ani, tumeingiwa wengi na ugonjwa wa kuona kwamba maneno ya Mungu hayatatimia kuwa ni maneno ya Mungu mpaka yaonyeshwe vipi yamefuatana na maendeleo ya kibinadamu ya kisasa. Kwa hivyo watu badala ya kuifasiri Qur'ani kuwapatia watu uongozi wa kutengeneza maisha yao, ambayo ndiyo sababu kubwa ya kuletwa Qur'ani, hutumia wakati wao mwingi kutaka kuonesha vipi uvumbuzi wa kisasa unavyotokana na Qur'ani. Kwa hivyo utakuta watu lazima waoneshe hii TV, Mungu ashasema katika Qur'ani kwamba TV itakuja. Submarini, Mungu ashasema katika Qur'ani submarini itakuja. Maanake watu wameigeuza kitabu hiki cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa ni kitabu ama cha jiografia au ni kitabu cha science au ni kitabu cha moja katika masomo ya kisasa, ambayo siyo kazi yake Qur'ani. Qur'an kazi yake ni kukupa wewe mwongozo, guidance, ambao huo mwongozo utakusaidia wewe kuzivumbua hizo elimu. Lakini cho chenyewe Qur'ani si kitabu cha hizo elimu. Vitu viwili mbalimbali. Qur'an itakusaidia wewe kwa sababu Qur'ani ya kuamrisha fanya utafiti. Afala yandhuruna ila al-ibili kaifa khuliqat, hawatazami ngamia alivyoumbwa. Sasa Qur'ani yakwambia angalia ngamia alivyoumbwa, lakini Qur'ani si kitabu kinachokueleza wewe ngamia alivyoumbwa. Falyanzuri linsanu mimma khuliq, binadamu naangalia ameumbwa kwa nini. Sasa wewe fanya utafiti wako wa umeumbwa kwa nini. Tazama wewe manii, uyatazame mna nini. Qur'ani imekulekeza utazame, lakini Qur'ani si kitabu cha biology.
Usikifanye Qur'ani ni kitabu cha biology, wala usifanye Qur'ani ni kitabu cha anatomy, wala usifanye Qur'ani ni kitabu cha geography. Qur'ani ya kuongoza wewe hiyo elimu ya biology, hiyo elimu ya anatomy, hiyo elimu ya geography, wewe mwenyewe uivumbue kwa akili aliyokupa Mungu, ambao Mungu aichokora chokora kwa aya za Qur'ani, kukwambia wewe fanya utukutu, fanya utundu, uchakure chakura, utafute tafute mambo haya. Lakini usije ukaifanya Qur'ani ukakaa kwenye tafsiri ya Qur'ani sasa ukataka lazima Qur'ani itoe vitu vyote hivi. Si kazi ya Qur'ani hiyo. Qur'ani kitabu cha kukuongoza, cha kupa wewe directive, direction na directives, cha kuelekeza namna ya kwenda wewe upate hayo mambo. Lakini chuo chenyewe sio kazi yake kukufundisha wewe geography wala kukufundisha wewe science. Sasa utaona kwa hivyo tunaposoma Qur'ani, kama tutakaipatia faida vizuri, lazima tuwe twaisoma Qur'ani kuwa ni uongozi. Aya za Qur'ani tuziangalie zatulekeza vipi katika maisha yetu, ziweze kutusaidia sisi kuyatengeneza maisha yetu vile anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tukiweza kuiangalia Qur'ani kwa namna hiyo, basi tutaipatia faida. La tukiwa tunataka kuja kuifanya Qur'ani ni kitabu cha kuchambua chambua mambo ambayo yako nje ya kazi ya Qur'ani, basi tutaisoma Qur'ani kama hivi tusomavyo na hatutaipatia faida. Tuisome Qur'ani kama mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam alivyokuwa akiwasomesha maswahaba. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam ilipokuwa ikiteremka Qur'ani, akiwaeleza maswahaba kiasi cha kuweza kuifahamu aya ya Qur'ani. Hakuwa akitukua maelezo mengi yakatakuliwa neno baada ya moja, neno likachambuliwa. Maswahaba walikuwa hawaelezwi hivyo, wakielezwa muktadha, aya hii imekusudiwa hivi, sasa wewe uipatie uongozi. Sasa hilo ndilo jambo ambalo ni muhimu sana kwetu sisi, na hili limekuja kwetu kuwa ni tatizo kwa sababu ya mfumo wa taalimu yetu, system ya education yetu ilivyo. Tumechukua cha kwanza tumekiweka mwisho, cha mwisho tumekiweka mwanzo. Sisi sote tunaposomeshwa mafunzo ya dini twaanza kwanza kwa vile vitabu vinavyoitwa vidogo vidogo. Vitabu vidogo vidogo huwa vimeandikwa na mashekhe. Mashekhe huwa yale ni maoni yao. Kwa hivyo wewe huwa wasoma maoni ya asiyekuwa Mungu wala mtume, kisha ndio ukenda, ikiwa utapata bahati ya kuishi mpaka ufike kuyajua ya Mungu, ambapo itakavyo ni kuanza kwa Mungu, ni kuanza Mungu wasemaje, kisha ukashuka mtume asemaje, maimamu wasemaje, ukaja namna hii. Ukija namna hii utaipatia maarifa vizuri sana Qur'ani. Lakini najua watu watakwambia tutaanzaje Qur'ani? Kwa sababu tuna fikra kwamba Qur'ani ni ngumu. Sasa ukiwa wewe amini kwamba Qur'ani ni ngumu kueleweka, pengine huelewi ni kwamba wamtia makosa Mungu. Mungu atake kukuongoza wewe, kisha alete kitabu ambacho asema ndicho kitakachokuongoza wewe, kisha kitabu kile Mungu akufanyie wewe kigumu, atakuongoza? Atakuwa Mungu ataka kukuongoza wewe? Ataka kukuongoza wewe, akwambie kitabu hiki ndicho kitakachokuongoza wewe, kisha Mungu akifanya kitabu hiki kigumu wewe kikushinde kukielewa, Itakuwa Mungu ataka kukuongoza? Itakuwa hataki kukuongoza. Kama ataka kuongoza ni kama mtu mwingine. Ikiwa mtu tu binadamu wa kawaida akitaka kuwaeleza watu maneno, shati atumie lugha nyepesi watakaoielewa. Kama ataitumia lugha ngumu atakuwa mpuzi, hana maana. Ikiwa mtu tu wa kawaida ajua kwamba akitaka kuwaongoza watu katika jambo fulani awatumilie lugha wanayoielewa, itakuja kuwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mungu ni bora zaidi yeye kujua kwamba hawa nitakao kuzungumza nao nizungumze nao lugha watakayoielewa, na ndivyo Mungu alivyoifanya kwa kusema walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir. Mwenyewe Mungu asema tumeifanya nyepesi hii Qur'ani. Ikiwa Mungu asema ameifanya nyepesi Qur'ani, aje na mtu mwingine akwambie la, Qur'ani ni ngumu. Sasa tumsikize nani? Mungu tumsikize binadamu? Qur'ani ni nyepesi. Qur'ani huwa ngumu kwa kuifanya sisi ni ngumu. Sisi kwa maelezo na uchambuzi chambuzi mwingi, hair splitting, tukaanza kuinyambua, tukainyumbua, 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 ndipo Qur'ani inapokuwa ngumu. Lakini lau watu wafasiriwa Qur'ani kwa kufafanuliwa, aya ya Qur'ani ikawa paraphrased, ikafafanuliwa, binadamu asiongeze maneno yake, akasema Mungu amesema hivi, kwa maneno mengine Mungu amesema hivi, akayapanua yale maneno ya Mungu tu yaliyomo katika aya bila ya kuongeza uhodari wake. Qur'ani si ngumu, kila mtu ataielewa. Sasa sisi tumeifanya ngumu Qur'ani kwa kuitilia tilia vitu vingi sana, mpaka ikawa watu wakikaa kwenye darsa ya Qur'ani huona kama kwamba kitabu hiki hakikukusudiwa sisi, kimekusudiwa watu maalum ndio wakielewao, watuambie sisi. Sasa kwa sababu hii sisi twaona kwamba tumepata hasara sana, kwa sababu lau twajua Qur'ani yasema nini, tukija tukiambiwa na la Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam au la maimamu na tukaliona la pingana na la Qur'ani, tutajua kwa kuwa hili haliwi la Mtume. Mtume wala maimamu hawawezi kusema maneno kinyume na Qur'ani. Wakisema maneno ambayo yaonekana ni kinyume na Qur'ani, basi maneno yao yatatupwa, kama alivyosema mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wa sallam kwamba lolote ambalo litapingana na Qur'ani lisemwalo ni langu, basi si langu. Lakini sasa utajuaje kwa kuwa lapingana na Qur'ani kama wewe hujaanza kuisoma ile Qur'ani? Kwa hivyo anza kuisoma Qur'ani. Ukishuka ukija kwa Mtume utalijua namna ya kulipima la Mtume kwa mizani ya Qur'ani. Ukishavijua viwili hivi, utakuja jua kuyapima ya wasiokuwa Mtume na Mwenyezi Mungu kwa mizani ya Mungu na Mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo mfumo wetu tukianzia namna hii, bila shaka tutakuwa na mawazo mapana. Moja katika matatizo yanayotupata sisi katika jamii zetu siku hizi ni kwa sababu ya haya maneno ya kuwa tumeanza yasiyokuwa ya Mungu, na wakati mwingine hatuishi mpaka tukafikia ya Mungu. Lakini lau tungeanza na ya Mungu kisha tukashuka huku kwingine, matatizo haya tulionayo tusingekuwa nayo tena. Sasa jambo jingine ni kwamba tunapoisoma Qur'ani, na ndivyo naomba tusome namna hiyo katika hii silsila ya darsa yetu ya Ramadhani, ni kwamba tuisome kwa kuizingatia. Tuzisome aya zile tutakazozisoma, na waomba mkirudi nyumbani mkae na nyinyi muzisome tena, muzizingatie vile vile, kwa sababu mtakuwa mshazijua maana yake. Bali katika nyinyi wenye tafsiri ya Kiswahili ya Qur'ani au ya Kiingereza, wazifungue waangalie yale tuliyoyasoma, na wao wakae wazizingatie. Tuzingatie kama sahaba walivyokuwa wakifanya. Masahaba walikuwa hawakimbilii kuhitimisha Qur'ani. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam walikuwa hawendi mbio para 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 wamalize Qur'ani, hasha.
Kwa sababu Qur'ani ni kitabu cha vitendo, ni practical, ni kitabu kilichokusudiwa kutendwa, ni kitabu cha kukuongoza. Kwa hivyo mna mambo, mna maamrisho katika Qur'ani, mna na makatazo katika Qur'ani, mna maelekezo katika Qur'ani. Sasa zilipokuwa zikishuka aya, masahaba walikuwa na dasturi wakisoma aya 10 wakiangalia mna maamrisho gani katika aya zile na mna makatazo gani katika aya zile. Na kabla ya kuongeza kuzisoma aya 10 nyingine, walikuwa wakijiuliza, hizi 10 tulizokushazisoma tumetimiza yale maamrisho tulioamrishwa na tumejiepusha na makatazo tuliokatazwa? Kama wamegundua kwamba bado kuna maneno mengine hawajayatekeleza, walikuwa hawaongezi aya nyingine. Yaani wakijilazimisha zile aya walizozisoma wazitende kazi, wazifuate, wazi-implement, kisha ndio waongeze aya nyingine. Kwa namna hii walikuwa ile Qur'ani ikiwatengeneza nyoyo zao. Na maswahaba ni binadamu kama sisi tulivyo binadamu. Ikiwa wao imeweza kuwatengeneza Qur'ani kwa namna hiyo, na sisi tukiisoma Qur'ani namna hiyo vile vile itatutengeneza. Sio kwamba imewatengeneza wao tu, na sisi vile vile itatutengeneza. Kwa hivyo tunapoisoma Qur'ani tuisome kwa kuizingatia. Na katika Qur'ani utaona kuna aya ya ayyuhalladhina amanu, ya ayuhannas, ya ahlal kitab, wa minan nasi, aya za namna hii. Ni kuziangalia wewe kila mahali paambiwapo ya ayyuhalladhina amanu. Kuna aya kama 81 hivi nafikiri ambazo zimeanza kwa ya ayyuhalladhina amanu. Sasa kila penye ya ayyuhalladhina amanu, ama baada ya ya ayyuhalladhina amanu kuna amri au kuna katazo. Ama Mungu akwambia ya ayyuhalladhina amanu fanyeni hivi, au awambia ya ayyuhalladhina amanu msifanye hivi. Kila penye ya ayyuhalladhina amanu ni hivyo, fanya au usifanye. Sasa wewe kama Muislamu uziangalie aya hizi, uangalie kila penye ya ayyuhalladhina amanu waambiwa fanya nini, ujiulize wafanya, na waambiwa usifanye nini, ujiulize wafanya au hufanyi. Sasa pale ambapo umeambiwa fanya hufanyi, ujue ile ni kasoro kwako wewe. Kwa hivyo ujitahidi ufanye, na unapoambiwa usifanye wafanya, ujue ile ni kasoro kwako wewe. Kwa hivyo ujitahidi usifanye. Ndiyo makusudio ya kusoma Qur'ani. Qur'ani si mahali hatuji kusoma sisi hapa tukasema tuwajasoma kupoteza wakati, tungoje daku. Twaja kusikiza Qur'ani, kuangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea uongozi gani katika Qur'ani tuufuate. Kwa hivyo huo ndio mukaddima nilikuwa nataka kwa ufupi tuelezane. Sasa tuanze katika sura yenyewe. Sura yetu ya kwanza tunaoanza ni Suratul Fatiha, ambayo kama Mtume sallallahu alaihi alivyoamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuanze kwa a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ndio amri tunayopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe atuambia fa idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitani rajim. Unaposoma Qur'ani fasta'idh billahi, jilinde kwa Mwenyezi Mungu, minash shaitani rajim, ujilinde na shaitani aliyefukuzwa. Kwa hivyo mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuamrisha kwamba tunapoisoma Qur'ani tuanze kwa a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, kisha tuendelee na mengine. Na Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam ameambiwa hivyo hivyo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aambiwa kwa kuwa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'idh billah innahu sami'un alim.
Wasiwasi wa shetani unapokusumbua sumbua, basi jilinde kwa Mwenyezi Mungu, hakika yeye ni mwenye kusikia, ni mjuzi. Na akaamrishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa ausiwa kwamba ukijiona una wasiwasi wasiwasi, sema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Kwa hivyo na wewe Muislamu nao vile vile waambiwa, ukijiona ungiwa na wasiwasi wasiwasi na worries worries, basi fanya haraka kuomba msaada wa Mwenyezi Mungu akulinde na shetani anayekutia wasiwasi ule. Mtume ameamrishwa hivyo na aambiwa kwa kuwa aseme waqul rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdhurun. Sema wewe Muhammad, waqul rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin, ewe Mola wangu mimi najilinda kwako na wasiwasi wa mashaitani, na najilinda vile vile wasinihudhurie, wasinikalie mashaitani wakaniletea matatizo. Lakini ikiwa ni hivyo hivyo ni wakati wote. Lakini katika Qur'ani, kwa nini tukaambiwa tuanze Qur'ani kwa a'udhu billahi minash shaitani rajim? Kwa sababu Qur'ani kama tulivyosema ndiyo msingi wa uongozi, msingi wa uongozi na uongofu ni Qur'ani, na msingi wa upotevu na upotofu ni shetani. Kwa hivyo Qur'an ni uongofu na uongozi, na shetani ni upotofu na upotevu. Viwili hivi huwa vyagongana, na kwa sababu shetani amejitolea kutupoteza, ni kwamba kila tunapotaka kujiongoza, kila tunapotaka kuongoka, shetani huja akaingia akataka kukupoteza, kwa sababu ametukua ahadi kwamba atajaribu kadri awezavyo kutupoteza. Sasa kwa kuwa wewe wataka anza kusoma Qur'ani ambacho ni uongozi, ni kitabu cha kukuongoza wewe, bila shaka wakati unapotaka kuisoma Qur'ani shetani atataka kukupoteza. Usiielewe ile Qur'ani au uipuuze au uipotoe, uieleze ambavyo sivyo. Kwa hivyo wewe waanza kwa kujilinda na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tangu mwanzo, kwamba mimi naingia kuisoma hii Qur'ani, lakini ewe Mwenyezi Mungu nisaidia sheitani asinipoteze. Kwa hivyo a'udhu billahi minash shaitani rajim, najilinda kwa Mwenyezi Mungu. Wajilinda na nani? Na sheitani aliyefukuzwa. Sasa hiyo ndiyo makusudio ya isti'adha, a'udhu billahi. Kisha baadaye tuna bismillahir rahmanir rahim. Bismillahi, kwa jina la Mwenyezi Mungu, Arrahmani, mwingi wa rehema, Arrahim, mwenye kurehemu. Mtume sallallahu alayhi wa sallam amesema kila jambo jema linaloanza kwa bismillahir rahmanir rahim basi hunyoka. Na unaposoma bismillahir rahmanir rahim wasoma ili kumuomba Mwenyezi Mungu msaada akusaidie katika lile unalolifanya, ikiwa ni kusoma, ikiwa ni kuandika, ikiwa ni kufanya kitendo chochote. Dasturi binadamu Islamu amrishwa jambo lolote analolifanya yeye aanze kwa bismillahir rahmanir rahim. Yani mimi nalifanya hili ninalolifanya kwa jina la Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nalifanya vile Mwenyezi Mungu anavyotaka, kisha nalifanya vile vile kwa kuomba msaada wa Mwenyezi Mungu aniwezeshe nilifanye vile anavyotaka. Kwa hivyo tunaposoma bismillahir rahmanir rahim ni kwamba sisi twasoma hii Qur'ani, kitabu chako Mwenyezi Mungu, vile unavyotaka, na takuomba msaada kwa jina lako Mwenyezi Mungu utusaidie tukisome kitabu hiki vile unavyotaka.
Wewe ndiye Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Hiyo ndio maana ya bismillahir rahmanir rahim. Kwa hivyo wewe unapoanza kwa bismillahi huwa watabaruk, wewe waomba baraka za Mwenyezi Mungu kwa lile unalolifanya. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu asema alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi, sifa njema zote ni za Mwenyezi Mungu. Rabbil alamin, Bwana wa viumbe vyote. Kuweza kufahamu kwa nini alhamdulillahi, kwa nini sifa njema zote ni za Mwenyezi Mungu, lazima tuelewe nini maana ya Rabbul Alamin. Kwa sababu yeye ni Rabbul Alamin, basi sifa njema zote ni zake. Sasa neno Rabb ni neno ambalo Kiswahili hulifasiri kwa Bwana au hulifasiri kwa Mola. Bwana wa viumbe vyote au Mola wa viumbe vyote. Kizungu tutafanyiswa neno Rabb kwa maana ya Lord. Sasa yote maneno mawili Lord, Bwana au Mola, yote hayatupi maana kamili ya neno Rabb kwa Kiarabu. Neno Rabb lina maana pana zaidi kuliko Bwana, kuliko Mola, kuliko Lord, kwa sababu limekusanya ndani yake ni Bwana. Neno Rabb lina maana ya Bwana, lina maana ya Malik, mwenye kumiliki, lina maana ya Almuslih, mwenye kutengeneza, lina maana ya Almudabbir, mwenye kupanga mambo, lina maana ya Alqaim, mwenye kusimamia mambo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Rabb kwa maana yote hizi. Kwa ufupi, Mwenyezi Mungu ndiye Bwana muumbaji aliyeumba viumbe vyote, na kabla ya kuviumba akaviwekea mahitaji yao yote na vyombo vya kutekelezea mahitaji yao yote. Vyote hivyo vimo katika maana ya Rabb. Unapoielewa Rabb, uelewe ni wa alalamina, ni wa viumbe vyote, wa alam zote, wa ulimwengu zote. Ulimwengu, kuna ulimwengu huu wetu sisi wa binadamu, kuna ulimwengu wa wanyama, kuna ulimwengu wa miti, kuna ulimwengu wa bahari, kuna ulimwengu wa mito na maziwa, kuna ulimwengu wa tusivyovijua katika sayari nyingine. Ndio alipouliza Firauni, wama rabbul alamin, nani huyo rabbul alamin? Akaambiwa rabbus samawati wal ardh wama bainahuma, ni yule Mola wa mbingu na ardhi na vilivyomo baina yake. Kwa hivyo chukua mbingu na ardhi na baina ya mbingu na ardhi, vyote vilivyomo tunavyovijua na tusivyovijua, Rabbu wake ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ndiye Mola, ndiye Bwana, ndiye Rabb wa vyote hivyo. Vyote vilivyoko katika mbingu na katika ardhi na baina ya mbingu na ardhi vimeumbwa kwa namna ambayo Mwenyezi Mungu ametangulia kuviwekea mahitaji yake yote. Kwa hivyo unapoangalia mathalan, chukua mtoto anapoingia katika tumbo la mama, kabla ya kuumbwa, Mwenyezi Mungu amejua huyu mtoto atakaa wapi na atakaa kwa muda gani katika tumbo la mama.
Kisha kabla ya kumuumba yeye ametengeneza njia ya kupita, amemtengeneza mwanamume na mwanamke, na viungo alivyompa mwanamume ni tofauti na viungo alivyompa mwanamke, lakini ameviumba kwa namna ambayo viungo hivi vitaweza kushirikiana kuifanya kazi ya kumtoa huyo mtoto. Kwa hivyo katika kumuumba mwanamke, njia za kupita kile kitakachotengeneza mtoto ameziweka tayari, na mahali pa kukaa yule mtoto amepatengeneza tayari, na namna atakavyokaa na mahitaji yake yote wakati ule atakaokaa ameweka tayari, na vipi atapata chakula chake ndani ya tumbo lake ameshamwekea tayari. Na wakati huo huo yule mtoto anapokuwa aendelea kukua, atatoka nje, atakuwa na haja ya chakula tayari. Wakati ule mtoto anavyokuwa ndani ya tumbo la mamake, ndivyo na chakula chake kinavyotayarishwa katika maziwa yake. Ndio rububia hiyo, ndio urabu huo. Atakuwa na haja huyu ya chakula na atakuwa hana haja ya chakula, hawezi chakula kizito. Kwa hivyo anamwekea maziwa tayari, akitoka tumboni mwa mamake tayari maziwa yake yako. Na maziwa yenyewe si maziwa ya kawaida, ni maziwa ambayo uzito wake vendelea ukizidi. Wakati ambapo mtoto ahitajia maziwa mepesi, Mwenyezi Mungu ameshatayarisha katika mwanzo mwanzo wa umri wake maziwa yanayotoka katika maziwa ya mamake ni mepesi, na kila akiendelea akiwa ataka kizito kizito zaidi, maziwa automatically yawa mazito. Nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu moja katika sifa yake ni Rabb, ni murabbi, ni mlezi. Amemwekea mtu, ni mudabbir, ana mipango, amepanga kitu anachokihitajia mtoto. Kwa hivyo amemtengenezea. Akitokeza yule mtoto moja kwa moja ataka hewa. Hewa Mungu ameiweka safi, hakuna mahali pa kuinunua, kwa kuwa ni kitu cha kwanza muhimu anachokitaka binadamu, ameieneza Mwenyezi Mungu hewa. Huendi mahali ukasema utainunua au ukawaogopa huyu mtoto nikimzaa mimi sina senti za kuinunua hii hewa. Mungu ameiweka tele, haina kazi, akitoka tu aipata hewa kuivuta. Sasa muangalie na pale atokapo, ukipatazama pale anapotoka mtoto, kisha umwangalie na ukubwa wa mtoto, ametokaje pale. Mwenyezi Mungu alipomuumba mwanamke tayari, kwa sababu ajua mtoto atatoka hapa, amepatengeza kwa namna ambapo mtoto atatoka na patarudi patakuwa vile palivyokuwa tangu mwanzo. Kisha Mwenyezi Mungu akatengeneza hewa. Sasa taban hewa unaovuta ukiitoa imeshachafuka. Sasa ikiwa wewe hewa unaoitoa imechafuka, mimi hewa ninayoitoa imechafuka, binadamu wote hewa wanaoitoa imechafuka, tuko mamilioni ngapi sisi? Anga hili likiwa laingiwa na hewa iliyochafuka, kisha tutavuta hewa gani? Utavuta hewa ile ile ulioichafua? Kwa sababu Mungu ni Rabb, tayari ameumba viumbe vingine, ni Rabbul Alamin, ni Bwana wa viumbe vyote. Sasa mti nao ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu na mti ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mti nao vile vile yeye ni Rabbu wa mti, ni Rabbu wako wewe binadamu na ni Rabbu wa mti. Sasa Rabbu wa mti, mti anapa ulezi gani? Kwa sababu yeye ni mudabbir, ni mpangaji mambo, anayapanga mambo, ndio maana ya Rabb. Tayari ameweka ile hewa unaoitoa wewe ambayo imeshachafuka, huna haja nayo. Mungu mwenyewe katika mipango yake amepanga kwa kuwa mti wahitajia ile unayoitoa wewe, na ule mti ile hewa ambayo wewe waitaka kuivuta, Mti ndio unaoitema, mti waitema ile hewa wewe binadamu ambao waitaka kuivuta. Kwa hivyo sisi kila tukitoa hewa chafu ni chakula cha mti, na kila hewa chafu ya mti ni chakula chetu sisi. Sasa Mwenyezi Mungu ameifanya ile itakuwa lile anga haliharibiki saa zote. Sisi twatema, mti wachukua, mti watema, sisi twachukua, namna hii. Kwa hivyo binadamu namna watakavyokuwa wengi ndivyo na miti inavyokuwa mengi. Sasa ndipo pale unapokuja ingilia mpango wa Mwenyezi Mungu, mkakatakata miti, ikawa makata miti tu hamjali, mnapokuwa mmechafua ile mizani ya Mwenyezi Mungu. Ndio ukaona siku hizi kuna hili somo laitwa ecology, maskuli yasomeshwa kuoneshwa namna gani viumbe vya Mwenyezi Mungu vyategemeana. Sisi kwa sababu hatuelewi, wakati mwingine huelewi wewe kwa nini kuna nyoka, kwa sababu wewe nyoka wamuona kikwako tu kwa kuwa ni adui, lakini lau kutakuuliwa nyoka wote, kuna madhara yatakayopata viumbe vingine kwa kuwa hakuna nyoka tena. Na ndiyo sababu ukaona madola ya watu wenye akili kwenda mbio, ukasikia watu wazuiwa ndovu, tembo wasiuawe kwa wingi, au ukaambiwa sasa chui wamepungua sana, lazima waachwe wazaliane. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu Mwenyezi Mungu amewaumba viumbe vyote hivi vyategemeana, vyahitajiana. Sasa balance ile ikiharibika sana, wakauliwa sana hawa, au ikawa kama katika bahari hivi, ukaona kama hapa ilipokuwa nini kilango kile cha nini cha vundwa, ili meli kubwa kubwa zipite, mwamba katika bahari wavundwa, ule mwamba unaovundwa katika bahari waathiri ile bahari yenyewe, na waathiri ile ardhi iliyo karibu na bahari, na waathiri majumba ya wanaokaa pale na kule kule, kwa sababu mule kwenye mwamba pia mna viumbe vya Mungu vikaavyo mule ambavyo vyaleta balance ndani ya bahari yenyewe. Ukividhuru vile, kuna wale ambao huweza kupunguzwa na vidudu vile, kwa sababu mmewapoteza wale wale wakawa wengi ndani ya bahari, kukapungua balance. Ndio ukaona United Nations wameweka hii habitat kuangalia yote haya. Yote ni mambo kina habitat, kina ecology, yote yaonesha, yasadikisha kwa kuwa Mwenyezi Mungu ni Rabbul Alamin, kwa Mwenyezi Mungu ni mlezi, ni bwana, ni mtengenezaji, ni mpangaji wa viumbe vyote. Kwa hivyo leo utaona tukiwa tutapuuza sisi kukata miti, moja kwa moja tutapungukiwa na mvua. Tukipungukiwa na mvua, tutaingiliwa na chaka, tutaingiliwa na ukame. Tukiingiliwa na ukame, tutakuwa na njaa, tutakufa. Tutakuwa na matatizo kama yale tunayoona katika ma TV, vijitu manake vijitoto, manake mtoto wa miaka 10 utadhani labda ni mtoto wa miaka 6, wa miaka 3, namna alivyokondeana. Italeta matatizo yale. Yakishaleta manake dhiki ya vyakula, tutakuwa ni kufa. Yote imekuja kwa nini? Kwa sababu tulidharau habari ya miti. Tuliona kukata miti tu, maadamu tunataka makaa basi kata miti tu, kata miti na usipande miti mingine. Sasa ile itatuletea jangwa. Nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu amepanga uelewano wa ardhi na binadamu na miti. Vyote hivi vimepangwa kabla. Mwenyezi Mungu amepanga kabla. Unapojiangalia wewe mwenyewe, mara nyingi tumetoa mfano huu, jiangalie wewe Mungu alivyokuumba, mkono tu ukae, manake waona ni kazi ndogo kufikiri wakati wa kuumba Mungu kidole cha gumba kiweko mbali. Kwa nini vidole vine hivi viweko pamoja, hiki kiweko mbali? Sasa wewe fikiri hiki kama hakiko mbali, ungeweza kushika kalamu ukaandika? Sasa dhahiri al-amr waona kama si chochote, ifanyika tu, kidole kiko mbali. Hakikufanyika tu. Mungu kwa sababu ni Rabb, ni Mudabbir, ajua kwamba lazima kikae kando hiki ndio uweze kushika kalamu. Kwa hivyo utaona huku kutengwa kidole cha gumba kumewezesha namna ya kuishika silaha au zana ambayo imetuletea maendeleo, kwa sababu without tool there would be no civilization. Angalie shike jembe kama ataweza kulima. Kwa hivyo utaona huku kutengwa kidole cha gumba kumewezesha namna ya kuishika silaha au zana ambayo imetuletea maendeleo, kwa sababu without tool there would be no civilization. Bila ya kuwako zana hakuna ustaarabu. Yote haya tuyasemao ni ustaarabu, ikiwa majenzi, ikiwa ni vyombo tunavyoviunda, vyote ni mkono unaofanya kazi. Mkono wenyewe wote wategemea kidole cha gumba kuwako kando, kikiwa kwa pamoja basi kazi yote imekwisha. Sasa nani make Mwenyezi Mungu kwa kabla ya kutuleta duniani akajua kutakuwa kuna haja hii, na tayari akatayarisha mkono wa kuutengeza namna hii. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ni Rabb, yeye ni mpangaji, mpangaji mambo, yeye ndiye anayeweza kurakibisha. Leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angekuwa hakupanga mwili wa binadamu kuchakaa kwa kutiwa mtangani, tumekufa watu wangapi ulimwenguni? Sasa ingekuwa kila zikwaye yumo mule alimo ndani haozi, kila zikwaye leo duniani kungekuwa kwa zikika tena watu, tukuwa makaburini penu tu pale muzikanapo nyinyi. Ingekuwa wale waliozikwa wote wazee waliozikwa tangu zamani walikuwa hawaozi. Leo tungekwenda timba kaburi wapi tukazika? Na kila mtu afikiri pale kaburini, makaburini pao, kama walikuwa hawaozi wale, ingezika wapi mtu? Lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu ana mipango yake, tayari ameshafanya mambo automatic. Zikeni, wataoza, baada ya muda mkimaliza huku mtakuja kuchimbua huku, mtazika huku. Huku kutakuwa washachanganyika na mchanga. Na mule katika kuchanganyika na mchanga, ule mwili wa binadamu na mwili wa wanyama wengine na viumbe vingine, katika kuchanganyika na mchanga kwatengeneza mchanga msamadi kabisa, ni manyua. Ardhi yapata rutuba, sio kwamba itaichafuka. Sasa ile cycle ile, ule mzunguko Mwenyezi Mungu aliopanga, utakuja hivi, utakuja hapa, utakuja hapa, utakuja hapa, utarudi hapa, utakuja hivi, ile kuendelea namna hii, ikawa ulimwengu mdogo huu utaweza kuchukulia mambo haya yote. Ni mpangaji ule, ni lazima uwe na urububia, lazima uwe na ulezi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Rabb, ni Rabbul Alamin, Bwana wa viumbe vyote. Ukiangalia wanyama ni vile vile, utaona ndege, ndege huyu chakula chake ni mdudu huyu, mdudu huyu dawa yake ni mdudu huyu, huyu aleta maradhi. Bila ya kuwa kwa wadudu hawa, wadudu hawa watakuwa wengi, ikiwa aleta maradhi kwa hivyo watazidi. Ni mambo ambayo yote ukiangalia utaona Mwenyezi Mungu namna gani alivyoyapanga. Sasa kwa sababu Mwenyezi Mungu ni Rabbul Alamin, ikiwa mambo ni namna hii, namna anavyotufaa Mwenyezi Mungu na kutuokoa katika majanga mbalimbali namna hii, kwa mipango ambayo ameyatangulia tangu mwanzo, maslaha yetu ambavyo ameyatengeneza ili tuweze kupata maslaha yake. Hilo moja peke yake, kama nilivyosema, la kidole tu, kwa kidole cha gumba kiweko mbali, tumeweza kufaidika kwa mambo mangapi? Tukiangalia haya yote tutaona kwa kweli hakuna mwingine wa kusifiwa na kushukuriwa isipokuwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo, kwa sababu ni Rabbul Alamin, ni Rabbu wa viumbe vyote, alhamdulillah, sifa njema zote ni zake yeye. Kwa hivyo alhamdulillahi Rabbil Alamin, sifa njema zote ni za Mwenyezi Mungu Rabbul Alamin, Bwana wa viumbe vyote. Kwa sababu ni Rabbil Alamin, hamd zote lillahi, za Mwenyezi Mungu. Nadhani kwa leo tutasimama hapa, inshallah kuanzia kesho tutaendelea Arrahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin. Wallahu a'lam. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin, walhamdulillahi rabbil alamin.